Rais wa FIFA aipongeza Yanga. E bwana, rais wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA Gianni Infantino ameipongeza klabu ya Yanga kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu wa mwaka 2022-2023. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka Tanzania TFF, Rais Infantino alitoa salamu hizi za pongezi kupitia kwa rais wa TFF Wallace Karia, huku akisema kuwa isingekuwa rahisi kutoa ubingwa huo bila bidii za timu nzima, kujitolea na kila mtu mwenye klabu anaweza kujivunia hilo, na akatoa pongezi kwa wote waliohusika katika mafanikio hayo. Aidha, Infantino amepongeza TFF kwa mchango wake katika maendeleo na ustawi wa soka la Afrika na Tanzania kwa ujumla, huku ikumbukwe kuwa Yanga imechukua ubingwa wa ligi kuu bara msimu wa pili mfululizo kuanzia msimu uliopita mwaka 2021 2022 na msimu huu wa 2022 23. Lakini pia Yanga inatarajiwa kucheza mkondo wa pili wa fainali dhidi ya USM Alger kesho Jumamosi nchini Algeria, huku mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga kupoteza kwa mabao 2-1. Lakini pia Rais Infantino ameendelea kuipongeza Yanga mara baada ya kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku akiitakia mchezo mwema katika mchezo wake wa fainali. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Majaliwa pia amehamisha maombi yake kwa Yanga, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameomba Watanzania kwa imani zao kuungana kwa ajili ya kuiombea timu ya Yanga ambayo ilisafiri jana kwenda nchini Algeria kwa ajili ya marudiano ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Waziri Majaliwa jana akijibu maswali ya nyongeza papo kwa hapo bungeni alisema timu hiyo itaondoka na ndege kwenda kukamilisha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho, ambapo alisema hivi: Mheshimiwa Spika, kabla ya kujibu maswali ya wabunge leo, timu yetu ya Yanga itaondoka muda si mrefu uwanja wa ndege kuelekea Algeria. Watanzania kila mmoja kwa dini yake tuwaombee wakashinde, alisema Majaliwa. Aliongeza kuwa timu ya Yanga ina uwezo mkubwa na imani yake ni kuwa itarudi na ushindi katika ardhi ya Tanzania kwa ushindi wa mabao mengi. Waziri Majaliwa aliendelea kusema kuwa bado kuna matumaini makubwa kuwa kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza litakuja Tanzania, kwani sababu na uwezo pia vipo. Aidha, alimpongeza Rais Samia Suluhu kwa kutoa ndege ambayo ilitumika kuwasafirisha wachezaji, viongozi wa timu wa serikali na mashabiki wa Yanga kwenda Algeria kwa ajili ya mchezo huo, akisema kitendo hicho ni cha kizalendo ambacho lazima kiungwe mkono, kwani timu hiyo inakwenda kuliwakilisha taifa kwa ujumla. Hizo ni stori za rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye ameipongeza Yanga kupitia rais wa TFF Wallace Karia. Lakini pia kuna taarifa pia ya Waziri Majaliwa ambaye yeye bungeni aliweza kuiombea Yanga iweze kufanya vyema. Stori zote zinatoka katika gazeti la Sport la Champion Ijumaa.